Hello, naitwa Tabibu Lois. Karibu katika chaneli yetu pendwa. Katika chaneli yetu hii tunatumia tiba za nyumbani. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana kwa urahisi sokoni, dukani, maduka ya dawa za asili, yani tiba ambazo ziko jirani kwako, na zaidi kikubwa ni tiba lishe, tiba zinazotokana na vyakula. Leo nitafundisha remedy moja ambayo nimeifanya na imeniletea matokeo makubwa sana ndani ya wiki moja. Nilimanifest pesa fulani, nilikuwa na shida na hela kubwa tu, na ndani ya wiki moja nikapata mchongo. Basi muda sio mrefu, nadhani haitachukua hata wiki, nitakuwa nimeshapata hiyo hela, lakini tayari kila kitu kiko sawa, nimesha saini. Sasa hili ni jani la maua ya rosemary, ni jani mti wa rosemary. Rosemary, ukienda maduka kwa wale magardener, watu wanaouza maua, uliza mti unaitwa rosemary, unakuwa na nche kama hizi, nche kama hizi. Au ukienda kwenye masupermarket makubwa ambayo wazungu wanaingia sana, utauliza na mwambie nataka kiungo kinaitwa rosemary. Watu wengi wanaifahamu hii, wengi wanaweka kwenye mboga, Wahindi wanaitumia sana ikiwa kwenye mboga. Sasa nitakuelekeza nilifanyaje. Hii remedy ni nzuri sana, lakini kumbuka hii remedy kubali haraka, ni lazima mwili wako uwe safi. Lakini pia upande wa universe, upande wa ulimwengu uwe safi, kusiwepo na machozi ya watoto, wanawake au wanaume au watu maskini wanaokulilia. Yaani usiwe sababu ya kusababisha watu walie machozi, ndio remedy itakubali kwa urahisi zaidi. Sasa utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii, plain paper isiyokuwa na mistari. Halafu utaandika majina yako, andika majina yako wewe. Mimi hapa nimeandika ya kwangu. Utachukua glass nyeupe. Hizi glass nimeshaambia, kisha unakuwa na glass nyeupe kama hii ambayo haina maua kabisa. Weka jina lako ndani ya hii glass. Hakikisha maandishi yanaangalia juu. Nadhani unaona maandishi yameangalia juu. Hii karatasi, ngoja nirudie kidogo. Utaandika jina lako. Utaandika kiasi cha pesa unachotaka. Mimi hapa nimeandika milioni 100. Jifunze kumanifest pesa kubwa. Jifunze ukaa karibu na watu waliofanikiwa. Sio unaona mtu amefanikiwa tajiri unachukia. Sasa utajuaje siri ya kupata utajiri? Utapataje connection kama unachukia matajiri? Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, kaa karibu na watu waliofanikiwa, kaa karibu na watu wenye akili, kaa karibu na watu wenye pesa. Andika jina lako, andika kiasi cha pesa unachotaka na namba yako ya simu au akaunti yako ya benki. Halafu utachukua glasi nyeupe, weka ndani ya hii glasi namna hii. Utatakiwa uwe na vitu vitatu. Utatakiwa na rosemary, utatakiwa na karafuu. Mimi huwa napenda kuchanganya ya unga na hii ni fresh ya miti, hakikisha inakuwa na vichwa, na hii ni ya unga, lakini zote ni karafuu hizi. Moja nimeisaga, moja ni fresh. Utatakiwa uwe na asali. Asali, ukitaka asali, matokeo ya asali, tafuta ile mbichi ambayo haijapikwa. Huwa inakuwa nyeupe, inakuwa nyeupe kama huu mkeka huu. Asali mbichi. Sasa utachukua hii rosemary, changanya, chukua iliyosagwa na hii ya miti, kiasi cha kijiko cha chai. Hii nimeichuma hapa, naichuma. Weka ndani ya hii glasi ambayo umeweka jina lako. Weka namna hii. Utatakiwa uchukue unga wa karafuu kidogo. Hapa nimechota kama robo kijiko, weka. Alafu weka na karafuu nzima nzima fresh. Hii karafuu ya miti na kuonyesha kwa vitendo. Inahakikisha inakuwa na vichwa. Weka ndani ya hii glasi ambayo umeweka jina lako. Hakikisha jina liangalie juu, maandishi yaangalie juu. Halafu mwisho kabisa tutamalizia asali. Weka asali nyingi ya kutosha. Nadhani unaona mimi ninavyomimina. Umeona? Weka asali nyingi ya kutosha. Leo hatutumii maji. Siku zote wanafundisha remedy za maji. Leo tutatumia asali. Utasema asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii asali, kwa ajili ya rosemary. Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu ndio muumbaji wa hivi vitu. Jifunze kumweka Mungu mbele. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii asali, kwa ajili ya hii rosemary pamoja na hii karafuu. Mwenyezi Mungu, ninaomba ukapate kunipa milioni 100. Nahitaji milioni 100. Mimi hapa nimemanifest milioni 100. Unaona? Na nakufundisha na wewe. Halafu utaanza kuiombea asali kila siku asubuhi na jioni, huku unaizunguka.
Ninahitaji milioni 100 na zije kwangu, naamrisha nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ni lazima nipokee milioni 100. Ninapokea milioni 100. Ninapokea mimi Lois Emmanuel. Napokea, taja jina lako sasa wewe. Napokea milioni 100. Kama una majina mawili la shule labda na la mjini, taja majina yako yote. Kumbuka kuweka namba ya simu au na akaunti yako ya benki. Utakuwa na manifest asubuhi, unajinenea mara 7, unajiita jina lako mara 7 na jioni mara 7 kwa muda wa siku 7. Unapomaliza usikae nyumbani kusubiria itakufuata. Fanya michongo, nenda kazini, ongea na watu, kaa karibu na matajiri. Unataka kufanikiwa, kaa karibu na watu waliofanikiwa. Kumbuka mwili wako uwe safi. Ogea mkojo wako au maji ya chumvi ya mawe. Ila mkojo ndio namba 1, inafuatia maji ya mvua, alafu ndio inafuatia chumvi ya mawe kimoja wapo. Unaona? Basi utakuwa unajinenea hivi, ndani ya siku 7 utapokea muujiza. Unaweza ukapata mchongo ama kukutana na mtu ama tu ukapata connection yoyote ama ukapata pesa. Na pesa nyingi zinakuja kwenye biashara. Siku zote wanaambia pesa nyingi zinakuja kwenye biashara, au ukiwa na kazi ambayo ina connection nyingi basi utaipatikia hela. Kwa nguvu ya asali, kwa nguvu ya ulimwengu, kwa nguvu ya universe, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, ninapokea milioni 100 mimi Lois. Fanya hili zoezi kwa muda. Unaona ninavyoizungusha inazidi kujichanganya. Nadhani unaona ilikuwa chini, lakini sasa hivi inaonekana iko juu. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, siku ya 8, mwaga hii asali juu ya ardhi. Itapendeza zaidi ukimwaga kwenye kichuguu cha mchwa au sehemu ambapo wanapita sisimizi. Ndio watu wanaopenda sana kula asali, mchwa au sisimizi. Na kuhakikishia baada ya muda, subiria universe itakupa muujiza wako. Na kawaida ya hizi manifestation, unapofanya, ukimaliza kafanya kazi zako. Ipo siku isiyokuwa na jina. Utapata mchongo, utakutana na mtu atakuelekeza, na sio lazima iwe Tanzania, unaweza kupata mchongo hata ukaenda nje ya nchi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia pamoja na kwamba tunafundisha masomo, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo na ninatuma kokote duniani dawa. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya fibroids, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, ndani ya mfuko wa kizazi, uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4 na kutibu unapona. Wakati mwingine dawa zetu zinakuwa ni kali, kwa hiyo ukiwa na vidonda vya tumbo niambie mapema kwamba nina vidonda vya tumbo. Nachofanya naanza kwanza natibu vidonda vya tumbo kwa wiki 2, wiki ya 3 ninakuja na kutibu uvimbe. Matatizo yote ya kizazi, ugumba, dysmenorrhea, kansa ya kizazi hatua ya kwanza. Matatizo ya tezi dume kwa wanaume wazee walioziba mkojo. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari ndani ya mwezi mmoja presha inashuka, inakaa kawaida, inakuwa normal. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana. Mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya pressure, dozi yake ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume kwa wanaume imekuwa ni janga kubwa, inasababishwa na masturbation kwa vijana, kujichua, kuangalia picha picha za ngono. Lakini pia magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, msongo wa mawazo, kuendesha sana baskeli na pikipiki inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, tonsils, fungus za meno, unatumia dozi yetu kwa muda wa siku 10 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu au asthma, dozi ya wiki 3 unapona na kifua hakitakubana tena. Pneumonia, kikohozi sugu, mafua sugu, allergy ya mafua, unatumia dozi yetu unapona kabisa. Kwa wewe ambao hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Mfupa, mgongo na maungio ni dozi ya wiki 3 mpaka 6. Bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, hivi mara nyingi vinasababishwa na kazi za kukaa sana muda mrefu au kinga za mwili zikishuka. Watu wenye HIV ikiwa kama hazingatii vizuri lishe na dawa, basi inasababisha bawasiri. Au minyoo, kuwa na minyoo kwa muda mrefu, unakuwa upati choo kila siku, inasababisha bawasiri. Na kutibu kwa wiki 2 unapona hemorrhoids, bawasiri na hazirudi. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, figo zenye mawe hatua ya kwanza. Hii ni hatua ya kwanza, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3 unapona. Dawa ya mvuto mkali, upendwa na kila mtu, kila unapofika watu wapende, watu wafurahi kutumia pesa zao. Dawa za mvuto wa pesa na mali na watu. Na tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hilo. Au kama unajua kuna mtu kapewa limbwata lakini anaathirika, yani ananyanyasika, tunaiharibu ndani ya siku 7 kabisa, inaharibika.
Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini imani kubwa iliyoko ndani yako. Amini mawazo yako ni sumaku. Kila unachoamini ndicho unachopokea, kwa maana awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.